And gentlemen, naam. Hii ni Mc Ndile Event. Leo tarehe 11 ya mwezi wa 9 2020 na kuletea exclusive interview na mrembo mmoja kutoka familia ya Mr. Ramadhani. Na mrembo mwenyewe yuko pale mbele kama unavyomwona. Nitafanya exclusive mbili tatu, afu na wewe utatupia comment zako. Ladies and gentlemen, naam, tuko ndani ya Tabora Mboka Manyema, na mbele yangu ni mrembo ambaye nitakuwa namsherehesha siku ya kesho pale ukumbi wa Muungano Messi Tabora. Nitafanya naye exclusive naye utamsikia amejiandaje na anategemea vipi siku ya kesho. Naam, Mwanne, habari yako?
Salama, mambo.
Mimi niko vizuri. Siku ya kesho ni siku special kama tulivyokuwa tumekusikia unafanya exclusive na waandishi wa habari kwamba umependa siku yako ya kesho itakuwa ni siku ya aina yake. Labda unaizungumziaje siku yako ya kesho?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipofika. Kwa kweli siku yangu ya kesho ni siku yangu muhimu sana na haiwezi kujirudia kwa kweli. Ni siku ambayo ya kipekee sana na ninafurahi sana.
Wow.
Kubwa naomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama.
Okay. Macho ya watu siku ya kesho wanataka kumwona yule mrengwa ambaye anachukua jimbo siku ya kesho katika familia ya Mr. Ramadhani. Tunataka kujua mlengwa anaitwa nani na anatokea wapi? Vipi, swali gumu, mbona unameza mate?
Hapana, sio swali gumu.
Okay, yes.
Mlengwa wangu, mume wangu mtarajiwa anaitwa Ramadhani Rebaze.
Yes. Oh, wow. Majina yanashabiria na jina la baba.
Yeah, na jina la baba.
Oh, is your dad again?
Yeah, it's my dad.
Wow. Okay. Anaitwa Ramadhani.
Ramadhani Rebaze.
Okay.
Yeah.
From au tuweke kapuni?
Kapuni.
Unataka watu waje wajue baadaye.
Yeah, like surprise.
All right. Kingine labda ni kitu gani ambacho unategemea, maisha gani unategemea kwenye ndoa yako?
Kweli, mimi nategemea maisha. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe furaha na amani na upendo na mume wangu mtarajiwa na familia yangu nitakayoikuta huko, sababu huku ni familia yangu, naondoka kwenye familia yangu, lakini kule pia nakoenda nakutana na familia yangu. Kwa namuomba Mungu anisaidie niwe kwenye familia mpya nayoenda kuianza kuishi nao, anipe amani, furaha, upendo na usikivu kwa kila jambo.
Wow. Wow.